Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Langu jina naitwa Jackson Jambele. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na mkononi mwangu ninayo taarifa ambayo inahusu polisi yakiri kumshikilia kada Chadema alidaiwa kutoweka kwa siku takribani 29. Moja kwa moja mpaka jijini Tanga, siku takriban 29 tangu kada wa Chadema Kombo Mbwana mwenye umri wa miaka 29 atoweke. Polisi mkoa wa Tanga limesema linamshikilia kwa tuhuma za matumizi mabaya ya kimtandao. Kombo, mkazi wa Komsala wilayani Handeni, aliripotiwa kutoweka tangu Juni 15 mwaka 2024. Akizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari Jumapili Julai 14 mwaka 2024, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Zakaria Bernardi amesema Kombo anatuhumiwa kutumia vifaa vya kielektroniki na laini za simu za mitandao mbalimbali zisizo na usajili kutekeleza uhalifu huo kinyume cha sheria za nchi. Amesema upelelezi wa matukio hayo umefikia hatua nzuri na wakati wowote mtuhumiwa atafikishwa mahakamani. Anadaiwa kutenda makosa hayo kwenye mitandao tofauti tofauti. Amesema jeshi hilo linatoa wito kwa wananchi kuacha kujihusisha na matumizi mabaya ya kimtandao ama matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii ambayo ni kosa kisheria. Alivyotoweka Mariam Rajabu mwenye umri wa miaka 20, mke wa Kombo, akizungumza na waandishi wa habari hivi karibuni, alieleza alipokuwa anafanya usafi nyumbani kwao alifika mtu aliyehoji ni nani anayejenga msingi wa nyumba. Alimjibu ni mama na mume wake. Alidai maswali yalipokuwa mengi, alimuita mume wake aliyekwenda kumsikiliza. Kwa mujibu wa Mariam, mtu huyo alimweleza mumewe kuwa eneo hilo ameuziwa pamoja na shamba na kama atahitaji kuona nyaraka waende kwenye gari lililokuwa limeegeshwa jirani na nyumba yao akazione. Basi wakaondoka kuelekea kwenye gari huku wakionyeshana eneo, na alipoingia tu kwenye gari nilishtuka kuona gari hilo linaondoka kwa kasi, alidai, na tangu wakati huo hakumuona tena. Naiomba serikali mtafute mume wangu alipo, nijue nina mtoto mdogo ambaye anahitaji huduma nyingi na baba yake ndiye alikuwa kila kitu, alisema Mariam. Mwenyekiti wa kijiji cha Komsala Joseph Minango alisema hana taarifa kama shamba la Kombo limeuzwa kama ilivyodaiwa na mtu aliondoka naye. Awali katibu wa Chadema jimbo la Handeni mjini Kombo Matul alisema wamefuatilia sehemu mbalimbali lakini hawajapata majibu yupo wapi. Mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando alisema tukio hilo lipo kwenye uchunguzi chini ya jeshi la polisi na aliwaomba na familia na wananchi kuwa watulivu wakati serikali ikilishughulikia. Serikali haijawahi kushindwa jambo na waomba tuwe watulivu, alisema Msando. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii saa hii hapa, ikimhusisha kada wa Chadema aliyedaiwa kutoweka kwa siku takriban 29. Polisi mkoani Tanga yakiri kumshikilia kada huyo, lakini pia imezungumza kuhusiana na ni kivipi hasa wameamua kumshikilia kijana Kombo Mbwana mwenye umri wa miaka 29, huku taarifa za awali zikidai kwamba ni matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii ndio kitu pekee ambacho kimepelekea kijana huyo kuweza kutiwa nguvuni na jeshi la polisi. Lakini kuna mengi ambayo alikuwa akizungumzwa ikiwemo siku ambayo jamaa huyo hapa aliweza kutoweka, ambapo mke wa Kombo aliweza kufunguka jinsi ambavyo siku ya tukio ilivyoweza kutokea. Bana, mimi naitwa Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kukusogezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.